Jina naitwa Shani Mringo, ni afisa uendeshaji biashara kutoka Soko la Bidhaa Tanzania. Leo tupo katika mnada wetu wa saba chama kikuu cha Runali ambapo tumeweza kuuza tani shilingi tani 4,000. Bei ya juu tuliyopata ni 3,060 na bei ya chini tuliyopata ni 2,610. Tunafurahi uitikio tunaopata kutoka kwa wakulima kwa kuweza kuelewa namna gani mfumo unavyofanya kazi, wao kuweza kuona uwazi na ushindani ambapo wanaendelea kuangalia wanunuzi wanaposhindana katika minada na kadhalika, kuweza kuridhia zile bei zilizopatikana kama leo ilivyotokea. Na kiukweli ni kwamba TMX inafurahi kwamba wakulima ama wananchi wanaweza kuelewa sasa nini maana ya TMX na jinsi TMX inavyofanya kazi, kwa maana ya kuweza kuleta uwazi lakini pia ushindani. Elimu hii ni endelevu. Tuliweza kuanza kwa kuweza kukutana na wakulima na kuwapa elimu, lakini pia tumeendelea kuweza kuwapa elimu kwa vitendo kama jinsi tunavyofanya kwenye minada. Tuliofanya minada ya ufuta, mbaazi pamoja na korosho. Halikadhalika, ni matumaini yetu kwamba uitikio utakuwa mkubwa misimu ijayo katika mazao mengi zaidi, kuweza kuwanufaisha wakulima na wao kuweza kupata bei iliyokuwa na tija sokoni.
Huu mfumo ni mzuri sana. Kwanza chama kikuu hatukipi lawama. Wanatubadilishia minada mara nini? Sisi wakulima tunakuja kuona wenyewe. TMX wamekaa huko, mnunuzi anavyotaja bei zake tunaona pale tunapotoka sasa hivi. Mimi lazima niwatangazie wakulima wenzangu, jamani, bei ya juu hii, bei ya chini hii. Na hapa kuna katikati kuna bei tofauti tofauti za wakulima ambazo zinaenda kwenye kila chama, kila ghala, kila chama kilichopeleka mzigo kwenye ghala lake zina bei zake, ila bei ya chini hii, bei ya juu hii. Kwa hiyo kila mmoja ataangalia ghala lake alipeleka vipi. Ila kwa TMX hii hali iendelee, hii hali ndio safi, hakuna mambo ya faraga faraga, barua nini, tunasoma wenyewe kwenye mtandao, tunaona wazi. Hii hali iendelee. Serikali wametufanyia vizuri, kapani wametuletea za kisasa, tunaona tu hivi, hakuna mawe hii mara hii. Kapani ukiona 18 imesoma pale, unanichukua tu kijana wako wa darasa tatu, tweka nisomee namba, anasoma. Hata kama mimi mzee sijasoma, kijana anakuja anasema, babu ile pale kilo 20 inasoma. Safi sana, serikali imeamua vizuri.
Kwa jina naitwa Fatuma Ombili, ni mzaliwa wa Nachingwea na mkazi wa Nachingwea na ni mkulima. Nishukuru serikali na chama kikuu cha Runali kwa kusimamia ipasavyo mchakato huu wa mauzo ya korosho. Lakini kitu kikubwa ambacho nakipongeza kwa sasa hivi, sisi akina mama tunafarijika kwa kupata kiongozi mwenye huruma na msimamizi mzuri, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa namna anavyotujali wakulima. Nimeona minada namna inavyoendeshwa mwaka huu, kwamba unaona kabisa kwanza ukianza kwenye kupima korosho kule, mizani zinazotumika, korosho yako inaonekana mpaka point yako ya korosho. Lakini pia jambo jingine kwenye upande wa pembejeo, mimi binafsi yangu sijanunua pembejeo hata hii moja. Nimepulizia korosho zangu kwa pembejeo za serikali. Lakini tukija kwenye huku mauzo, mauzo yake ni mazuri, mauzo yake mazuri kwamba mimi kwangu nakalia faida tu. Gharama niliyoifanya mimi ni ya kusafisha shamba na kumlipa mpuliziaji. Na kwenye mfumo wa mauzo unaona kabisa wateja wanavyoshindana kwenye mtandao kwenye kununua korosho. Unaona huyu anaweka bei, huyu anaweka bei, mpaka anapatikana mshindani ambaye anashinda kununua korosho. Kwa hiyo kile ni kitu kizuri sana, kwa sababu tunaona moja kwa moja washindani hawa, na ndio maana korosho zimekuwa bei nzuri. Nami naiomba serikali iendelee kuboresha, na chama kikuu Runali chini ya mwenyekiti wake, naomba aendelee kusimamia vizuri hivi hivi, mizani ziwe vile vile, huu utandawazi wa kuuza uwe hivi hivi, na pembejeo hizi watuletee zaidi hivyo hivyo, tuzidi kuneemeka wakulima. Akina mama tumeboreka sasa.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama hapa tulivyofika. Kwa majina naitwa Shabani Yusufu Kupela, ni kaimu mwenyekiti wa chama kikuu Runali.
Mpango chama kikuu Runali kilijiandaa vifungashio vya tani milioni 66 na laki zake. Kutokana na neema aliyoleta Mwenyezi Mungu, chama kikuu mpaka kufikia hatua ya leo kimevuka malengo, na ndio kumetokea changamoto ya vifungashio. Nina imani mpaka kufikia ndani ya Jumatano wiki hii vifungashio vitakuwa vinapatikana kwa wakati, na wale ambao wamekosa kuingiza mnadani korosho zao, nina imani mnada unaofuata watakuwa wanauza. Nawashukuru sana TMX kwa ushirikiano, kwa kushirikiana na chama kikuu. Nasema biashara ya mwaka huu imekuwa mzuri zaidi na wakulima wanapata pesa zao kwa wakati zaidi.